Ni kikao kinachowakutanisha wazazi wa wanafunzi mbalimbali wanaosoma katika shule ya sekondari Bweri manispaa Musoma mkoani Mara pamoja na mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka wakiwa wameambatana na kamati ya siasa ya wilaya ya Chama cha Mapinduzi.
Upatikanaji na utoaji wa chakula, watoto kupata chakula, uhusiano ni mkubwa zaidi na matokeo yake. Kwa hiyo narudia, hili jambo ni la muhimu, ni jambo la msingi, ni jambo nyeti, na wote tukubaliane. Baada ya hiki kikao, mwenyekiti amesema vizuri kwamba linakuwa swala la azimio, wote tumekubaliana.
Twende kwa wenzetu jirani hapa Simiyu. Juzi tu nilikuwepo pale. Mzazi anapeleka mpaka gunia la mahindi, anapeleka gunia la maharage. Sisi tunakwama wapi kumchangia mwanao aweze kula shilingi 3,000 kwa mwezi? Mtoto anasoma kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 8 jioni, hajaweka chochote tumboni. Unategemea atakwenda kupata division 1 huyo?
Tamko la mkuu wa wilaya limenisaidia mno, kwa sababu wazazi wa Musoma wanakuwa wagumu katika kutekeleza yale maazimio aliyozungumza kwenye vikao, na hili alivyolizungumza, nitakaporudi kukaa pale hatulijadili tena, tunakwenda kuweka utaratibu wa kutoa hela na lini shule ianze kula.
Ni uelewa tu ndio unaosumbua, lakini utaratibu tumeuanza toka zamani. Mwitikio wa wazazi umekuwa kidogo sana, lakini tumekuwa pamoja, tunashirikiana na walimu na baadhi ya wazazi wanaoelewa, lakini sasa tunataka kuweka msisitizo. Mwaka jana tumeweka msisitizo kwa kweli, mwaka juzi unavyoelewa shule yetu haikufanya vizuri sana. Mwaka jana tulipoweka msisitizo wa chakula tulipoanza imefanya vizuri. Tunaamini mwaka huu tukiweka msisitizo zaidi tutafanya vizuri kwenye matokeo zaidi ya mwaka jana.
Mwaka jana wanafunzi 6 wamefukuzwa hapa kwa kosa la uvutaji wa bangi. Sasa cha kwanza, nendeni mkawadhibiti watoto wenu wakae katika maadili mema. Mtoto yoyote atakayegundulika na kubainika ni mvutaji wa bangi, tunaanza kumchukulia hatua mtoto, alafu tunapanda tunakwenda kwa nani? Mzazi.
Kilichopo hapa ni kuhakikisha watoto katika shule hii ya sekondari Bweri wanapata chakula, hali ambayo inaelezwa itasaidia kurejesha ufaulu wa wanafunzi katika shule hii, kwani kwa sasa ufaulu katika eneo hili si mzuri. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.